Kwingineko, chama cha UDF kimewavua uanachama mwenyekiti wake Hassan Osman, seneta wa Kakamega Bony Khalwale na seneta maalum Martha Wangari. Katika kikao maalum cha baraza kuu hapa jijini Nairobi, wajumbe hao vilevile walipitisha azimio la kubadilisha jina la chama kutoka UDF hadi ANC, yani likimaanisha Amani National Congress. Sasa mwenyekiti wa chama hicho atakuwa mbunge wa Webuye Alfred Sambu. Hata hivyo, seneta maalum Martha Wangari amepuuzilia mbali hatua hiyo na kuitaja kuwa inayokiuka kanuni za katiba.
The party resolved to expel the following members from the party. 1, Hassan Osman. 2, Martha Wangari. 3, Bony Khalwale. And 4, Nathan Kamiti.
Kile kimetendeka hapa is so important for the evolution of party politics in this country. Kuonyesha kwamba ikiwa afisa fulani wa chama anajaribu kufanya mambo ambayo sio sawa, the party can still go on and no individual can hold any political party to ransom. Na nyinyi leo mmeonyesha kwamba nobody can hold UDF, which is becoming ANC, at ransom.
Tumepata simu kutoka branches zetu nyingi kuanzia Meru, Vihiga, Kakamega, Bungoma, Eldoret na kila pahali, wakisema ya kwamba ni nini hii tunasikia, kwa sababu watu waliokusanyika Nairobi ni watu ya kuokotwa Kangemi.
Na tumesikia kwa vyombo vya habari kwamba kuna watu ambao wamekutana na wakasema kwamba mimi, Seneta Wangari na Seneta Khalwale mwenzangu tumeweza kutimuliwa kwa chama. Na mimi nataka niambie watu, hauwezi kukutana na watu tu kutoka kwa barabara useme umekutana na NGC ama NDC. Kuna ule utaratibu ambao umewekwa kwa katiba yetu ambao unafaa ufuatwe.